Shirika hili lilianza mwaka 56 ikiwa ni miongoni mwa matunda ya mkutano wa Bandung Conference. Kazi yake kubwa ni kusaidia mashirikiano kati ya bara la Afrika na Asia katika masuala ya sheria za kimataifa. Mambo mengi katika mahusiano ya nchi yanafanyika katika mfumo wa sheria za kimataifa, kwa sababu mahusiano kati ya nchi na nchi yote yanakuwa kimsingi katika mtazamo au kwa namna ya sheria za kimataifa. Na wakati ule mwaka 56, wakati shirika linaanzishwa, nchi nyingi zilikuwa bado ziko chini ya ukoloni, na pia nchi nyingi zilikuwa bado maskini, na zaidi ya yote nchi nyingi zilikuwa ni wahanga wa sheria za kimataifa. Kwa hiyo waanzilishi waliona umuhimu wa jinsi gani ya kuweza kubobea na kujitahidi kuyaelewa masuala mengi ya sheria za kimataifa na pia kutumia sheria za kimataifa kama ni njia pekee ya kuweza kuleta ukombozi na maendeleo katika bara la Afrika na Asia. Sasa swali, Tanzania ilijiunga mwaka 73 kama mwanachama. Lakini ieleweke kwamba Tanzania ilianza kushiriki katika chombo hiki baada tu ya kupata uhuru. Katika kumbukumbu zetu tunaona kwamba Tanzania ilishiriki mkutano wake wa kwanza kule Baghdad nchini Iraq mwaka 1965. Wakati huo iliwakilishwa na wakili wa serikali alikuwa anaitwa Felician Mahatane. Ndiye alikuwa mwakilishi wa Tanzania katika mkutano wa saba wa shirika hilo ufanyika mwaka 65 kule Baghdad. Na baadaye ilipoona mafanikio na umuhimu wa shirika hili ikajiunga kama mwanachama rasmi mwaka 1973 katika mkutano uliofanyika kule New Delhi, India. Kwa miaka mingi hii ambao ni zaidi ya 54 sasa, Tanzania ikiwa mwanachama imeweza kupata mafanikio makubwa, lakini pia kama shirika tunaishukuru sana Tanzania katika mchango wake. Mchango wake katika mawazo ya sheria za kimataifa na jinsi ambavyo solidarity inatakiwa kuwa katika nchi za Asia na Afrika ni mkubwa sana. Na pengine ni ngumu katika nafasi hii kuweza kuelezea mchango wake mkubwa, lakini tu kwa uchache, Tanzania imejitahidi sana katika kuchangia sheria ya kimataifa ya sheria za bahari, United Nations Convention on the Law of the Sea iliyo ya mwaka 82. Wakati wa majadiliano ya kutunga hiyo sheria, nchi hii ilikuwa na uwakilishi mzuri sana. Kwa hiyo kuna concept nyingi, kwa mfano economic exclusive zone, zile nautical miles 200 kutoka ufukwe wa bahari. Concept kama hizo zote Tanzania ilichangia sana katika kuweza kuimarisha mambo hayo. Tanzania imechangia sana katika sheria za kimataifa. Kwa mfano tukichukulia doctrine kama ile inayojulikana kama Mwalimu Nyerere Doctrine of State Succession, ambapo clearly ilisema nchi inapopata uhuru ipewe namna ya kuweza kuchagua kama itaendelea kutekeleza mikataba ambayo iliingiwa wakati wa ukoloni au ianzishe majadiliano ya mikataba ile ili ikiwezekana iweze kuiacha ile ambayo haina tija kwake. Hiyo yote ni michango mikubwa ambayo nchi hii imeweza kufanya katika shirika hilo, na nchi nyingi wanachama wamekuwa wakishukuru sana mchango wa Tanzania katika hilo. Lakini pia Tanzania imepata fursa ya kutumia hiyo platform katika kuweka sera zake au misimamo yake katika mambo mengi ya sheria za kimataifa. Na pia tumeweza kupata nafasi ya kufanya mafunzo ya baadhi ya maafisa wa serikali katika shirika hili katika maeneo hayo ya sheria za kimataifa.